Vyakula hivi mnavyovitengeneza vinaweza vikaanza kuingia mpaka kwenye supermarkets. Mnachohitaji pale ni jambo moja tu, na naomba sana SIDO Mbeya kupitia mkuu wetu wa mkoa na mikoa yote hii inayounganika hapa, hebu jaribuni kukaa na hivi vikundi ambavyo sasa vinaanza kusindika mazao mbalimbali, mwasaidie hawa vijana. Kinachohitajika pale ni kitu kidogo sana, ili zao lake liweze kuuzwa popote pale bila maswali. Ni kitu anaita alama ya TBS, shirika letu la viwango. Sasa na hili msifanye nalo likawa na urasimu mrefu kiasi kwamba mtu anaona ngoja niuze hivi hivi. Hapana, tuwasaidie kwa sababu ni kitu kinawezekana kabisa. SIDO wanajua mahali pa kuanzia, SIDO wanajua namna ya kusaidia watu kama hawa. Vyakula vipo vya kila aina, na wengi wamepiga hatua kubwa sana, wameweza kusindika vizuri, wamepackage vizuri mchele sasa nauona unawekwa vizuri, kwa hiyo karibu kila kitu sasa unaanza kukiona. Sasa hii hatua ni muhimu sana katika kilimo biashara, ambayo ndio lengo kubwa tunalolitafuta katika maonyesho haya. Tufike mahali tuzalishe, tufungashe, tuweze kunufaika zaidi, kwa kuwa unapouza chakula moja kwa moja na mimi ambaye nimefungasha ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nitaomba sana SIDO kupitia wakuu wa mikoa popote pale mlipo, tujaribu kusaidiana ili wakulima hawa waweze kufaidika na jambo hili.